Hello, karibuni sana kwenye channel yangu ndugu watazamaji wangu wapendwa kabisa, wanadarasa wenzangu, darasa la kujifunza Kiingereza. Habari zenu, habari zenu, habari za majukumu. Karibuni sana wale ambao ni watazamaji wa mara kwa mara, ninawakaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa. Na wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yangu, ninakukaribisha pia. Mimi naitwa Miss Debs, mwalimu wa Kiingereza, Miss Debra. Ninafundisha Kiingereza kwa wazungumzaji wa Kiswahili, yaani Swahili speakers. Unaweza kuwa unaongea lugha mbalimbali, lakini pia ni mzungumzaji wa Kiswahili na ungependa kujifunza Kiingereza, aidha kukiboresha zaidi au kujifunza kutoka mwanzo, au uko vizuri lakini unataka kuwa inquirer, kujifunza mambo zaidi zaidi ya unachokijua, kwa sababu it's always a good idea to learn more. Karibuni sana ndugu watazamaji wangu. Kumbuka tulichosoma katika video iliyopita, unakumbuka? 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 Yes, tulijifunza kuhusu pronouns. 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 Kama unakumbuka tulisema pronoun ni neno ambalo linatokana na neno noun. Noun ni neno ambalo linamaanisha kwa Kiswahili jina, jina la kitu, kitu chochote. Yaani kitu chochote jina la vitu vyote tuseme duniani Mungu alivipa majina, vilipata majina, vilipewa na mwanadamu, kwa mfano vitu kama kompyuta, simu, majina yote yametengenezwa na wanadamu. Kwa hiyo tunaposema jina la kitu inamaanisha kwamba yale majina yanayopewa kwenye vitu mbalimbali, hata wewe ikiwemo wewe na mimi tuna majina yetu tumepewa na wanadamu, wazazi wetu. Yote kwa Kiingereza yanaitwa noun. Kiswahili watu tunaita nomino. Kumbuka shule ya msingi yanaitwa nomino. Tulijifunza sana shule ya msingi na sekondari. Kwa hiyo nomino kwa Kiingereza inaitwa noun. Noun ni jina la kitu. Sawa? Tunasonga mbele. Sasa noun kama vile simu, peni, mkono, nywele, Debora, Maria, gari, nyumba na kadhalika. Vyote hivyo ni majina ambayo yamepewa kwenye vitu mbalimbali. Sasa tunavyoyaita noun, ni majina yanaitwa noun. Kuna maneno ambayo tunayatumia kuwakilisha noun, kwa sababu si mara zote utatumia noun. Nilikupa mfano wiki iliyopita. Kwa mfano, unataka unamwongelea mtu fulani, unamwongelea Maria, unamwongelea Maria. Maria ni rafiki yangu, Maria anaishi Upanga, Maria anapenda mziki. Nimerudia Maria mara tatu, inaboa, haisound vizuri. Hata kwenye Kiswahili mwenyewe unaona haisound vizuri. Ndivyo ilivyo kwenye Kiingereza. Kwenye Kiswahili sentensi kama hiyo nitasema Maria ni rafiki yangu. Yeye anaishi Upanga. Yeye ni anapenda mziki. Au kwa Kiswahili safi kabisa nasema Maria ni rafiki yangu, labda anamtambulisha. Anaishi Upanga, lakini kuna yeye amejificha pale. Anaishi Upanga, anapenda mziki. Nani? Maria. Jinsia gani? Wa kike. Sasa ile yeye ndio tunaita kiwakilishi kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza ndio tunakuja kwenye pronoun. Pronoun ni neno linalosimama badala ya noun, kwa sababu si mara zote utatumia noun. Kuna muda utapenda kutumia pronoun. Sawa jamani? Tuko page moja, tuko ukurasa mmoja, tusonge mbele. Kwa hiyo tuliongelea noun, tukaangalia aina mbalimbali za noun, yani tukaangalia tu kwa undani kwamba tuna noun ngapi kwenye lugha ya Kiingereza. Kwa Kiswahili tunazifahamu, kuna noun ambazo samahani, kuna pronoun, yani viwakilishi. Hata kwa Kiswahili nafikiri viko saba. Mimi, ambayo inasema badala ya mimi, Debra. Kuna wewe ambayo inasema badala ya wewe. Kuna yule wa kike, yule wa kiume, kuna yule mnyama au gari au kitu au gari au nyumba na nini, na kuna wale wao wakiwa zaidi ya wawili, na pia kuna sisi, mimi na wenzangu tukiwa zaidi ya mmoja. Hivyo ni viwakilishi vya Kiswahili, nadhani wote tunavielewa. Sasa tukaja kwenye Kiingereza. Kwa Kiingereza pronoun pia ziko saba. Pronoun ziko ngapi? Saba. Tuliongelea za umoja kwanza ambazo ni ambazo ni mimi, I. I, unapotumia I unajiongelea wewe. I am going to school.
I am Debra. I am a teacher. I am Tanzanian. I. It means najiongelea mimi. Lakini napokuongelea wewe pia katika umoja nitakuongelea wewe. You are Mariam. You are a student. You like music na kadhalika na kadhalika. Wewe. Alafu kuna pronoun nyingine ya umoja ambayo ni he. He inamuongelea mwanaume, yeye. Yaani sisi tunazungumza kitu tunamuongelea yeye, ni mtu wa tatu. Kiingereza tunaita third person, mtu wa tatu. Yeye ni rafiki yangu. Yeye anaishi Upanga, eh? Kwa mfano huyo yeye ni Juma, namuongelea. Juma ni rafiki yangu. Yeye anaishi Upanga. Juma is my friend. He lives at Upanga. He ni pronoun ya mwanaume. She ni ya mwanamke. Maria is my friend. She lives at Upanga. She. Sawa? Tukija kwenye umoja tena tunapoongelea vitu, kwa mfano gari. That is my car. It is new. It, it, it. Yeye, mnyama au kitu. That is my dog. It is so cute. Yule ni mbwa wangu. It, it, it. Na kwenye wingi sasa kuna we, kuna they. We ni sisi. We are friends. Sisi ni marafiki. We are friends. We are friends. We live at Upanga. Sisi ni marafiki, tunaishi Upanga. Au Mariam and I are friends. Mariam na mimi ni marafiki. We live at Upanga. Hiyo ni pronoun inamwakilisha mimi na Mariam. Sisi wawili tunaishi Upanga. Nyingine katika wingi tulisema ni they, they, wao. Sasa mimi simo hapo, naongelea Mariam na Juma. Mariam and Juma are friends. They live at Upanga. They live at Upanga. Wao wanaishi Upanga. Sasa leo tunaendelea kuanzia hapo tulipoishia wiki iliyopita. Mariam na Juma ni marafiki. They are friends. Mimi na wewe ni marafiki. We are friends. Lakini kuna nyingine ya wingi, you. Kumbuka tuliongelea you ya wewe, lakini pia kuna you ya wingi ambayo ni nyie. Nyie. Do you remember? Nyie ina maana mimi naongelea, mko mbele yangu hapa, labda nyie ni wanafunzi wangu, naambia you are my friends. You, Juma and Mariam are my friends. Ninyi au nyie ni rafiki zangu. Sasa nataka kushare na wewe secret moja. Katika hizi pronoun tunazoziongelea, zinapotumika kwenye sentensi ya Kiingereza zimegawanyika pia mara mbili. Kuna pronoun unayotumia mwanzo wa sentensi na kuna pronoun inayotumika mwisho wa sentensi. Kwa mfano, inaposema mimi ni Debra, mimi ni Debra, I am Debra. Wewe ni Mariam, you are Mariam. I am Debra. I ni pronoun na you ni pronoun. Lakini sasa hizi pronoun mbili zimegawanyika katika makundi mawili. Leo nitakufafanulia tofauti zake. Kuna pronoun inayokuwa mwanzo wa sentensi na kuna pronoun ambayo inaweza ikatokea mwisho wa sentensi. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano mzuri. Mwanzo nilisema I am Debra, mimi ni Deborah, you are Mariam, wewe ni Mariam, I, you. Lakini sasa nataka nikwambie hivi, I love you au I like you. Siwezi kusema of course, ngoja niache huo mfano kwa sababu you inatumika kote sawa sawa. Kwa mfano, nataka niseme wewe unanipenda mimi, naigeuza sentensi yangu, wewe unanipenda mimi. You love me. You love me. It is very wrong. Ni makosa kusema you love I. You love I. Sasa hapo tuna I, tuna me, zote zinaniongelea mimi. Hebu tuende sasa tuone tofauti yake I na me. I tunaita subject pronoun. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi tunaitumia mwanzo wa sentensi na inaonyesha kutenda jambo. Kutenda jambo. Mimi ninapotenda jambo naanza na I. I live at Upanga, ninaishi Upanga. I love music, ninapenda mziki. Mimi ndo ninapenda mziki. I go to supermarkets, ninakwenda kwenye supermarkets. I. Najiongelea mimi ndo ninakwenda. Naonyesha ile action.
Action, kitendo cha kufanyaje, cha kwenda. Kwa hiyo unapotumia I mara nyingi inaonyesha mtendaji, mtendaji wa jambo, yaani mimi, lakini ninapotenda jambo, as an actor, yaani mtendaji wa jambo. When I act, when I perform an action, mimi najiita mtendaji. Mfano mwingine, John is my friend. He is Kenyan. John ni rafiki yangu. Yeye ni Mkenya. Sasa nataka kusema mimi ninampenda John. Siwezi kusema I love he. Pana, nitasema I love him. Kwa sababu gani? Kwa sababu zile pronoun tulizoziongelea mwanzo tunaziita subject pronouns. Yaani ni pronouns zinazotumika pale ambapo unamwongelea John anafanya jambo. Ukisema he is going to school, hapo sawa sawa, yeye anakwenda kwa sababu inaonyesha kitendo. Lakini ukisema mimi ninamfundisha Kiingereza, nitasema I teach him, kwa sababu yeye anafundishwa, mimi ndo ninamfundisha. Which means again, siwezi kusema me teach him. Very wrong. Okay, hiyo ndo tunasema sasa unaongea broken kabisa, kachumbari umeharibu. Me teach him. I teach him. Unaona tofauti? Unaona tofauti? He loves me. Siwezi kusema he loves I. No, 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 no. Sio Kiingereza kizuri. Sasa basi ngoja nikutofautie subject pronouns na hizi sasa naweza kuambia za hizi ndio tunaita subject pronouns za mtendaji, lakini hizi ninazoziongelea sasa leo tunaziita object pronouns. Object nini? Pronouns. Object pronouns ni pronoun ambazo, kumbuka maana ya pronoun ni neno ambalo linawakilisha noun. Sasa leo tunaongelea kuhusu pronoun mbalimbali. Kwa hiyo tunapokuja kwenye object ni zile ambazo zinaonyesha kutendewa jambo. Kwa mfano nikisema you love me, wewe ndio unanipenda mimi. Wewe unanipenda mimi. Kwa hiyo mimi ndo napendwa, natendewa. I love him, mimi nampenda yeye, namtendea. Sasa hebu tuone uhusiano. I ni subject pronoun. Me ni object pronoun. Kwa hiyo unapoongelea mimi natenda utatumia I, lakini mimi natendewa utatumia me. Sawa? These are my parents, they love me. I cannot say these are my parents, they love I. No, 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 no. That's very wrong. Okay, so subject pronoun I, object pronoun me. Subject pronoun he, object pronoun him. Subject pronoun she, object pronoun her, her. Subject pronoun you, object pronoun you. Hiyo haibadiliki. Hiyo inabaki hivyo. Naweza kusema you are my friend, I love you. You are my friend, I love you. You are going to school. I will give you bus fare. Wewe unakwenda shule, unatenda wewe, lakini pia mimi nakutendea, nakupa nauli, nakwambia I will give you. Kwa hiyo you iko kwenye object na subject sawa sawa. Nyingine ambayo iko sawa sawa ni it. That is my car. Eh? It is new. It moves very fast. Gari lenyewe ndo linafanya kitendo cha kumove. It moves very, very fast. Linakwenda haraka sana. I like it. I like it. Au I love it. Nalipenda. Kwa hiyo it subject pronoun, it object pronoun. Kwa hiyo you, kumbuka you na it hazibadiliki. I love it, I love you. Okay? Lakini I love her, I love him. Okay? You love me, he loves me. Okay? Siwezi kusema he loves I au you love I. No, you love me. Twende sasa kwenye plural, kwenye wingi. Tumebakiza they na we. Sasa unapoongelea they ni wao, si ndio? My parents, wazazi wangu. My friends, marafiki zangu. Those are my friends, they love me. Wale ni rafiki zangu, wananipenda mimi. Hebu tuigeuze sentensi yetu tuende kinyume kwamba I am those people's friends. Mimi ni rafiki wa wale watu. I love them. I love what? Them. Kwa hiyo subject pronoun they, object pronoun them. I love them. Nyingine tumebakiza ni we.
We. We are friends. Sisi ni marafiki. We are friends. Sisi ni marafiki. We love you. Tunakupenda wewe. And you love us. You love us. Kwa hiyo object pronoun ya we ni nini? Ni us. We, subject pronoun we, object pronoun us. Kwa hiyo hizo aina mbili za pronoun tunacheza nazo sana tunapozungumza Kiingereza sana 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 sana. Yani I love you, I love him, they love me, she loves us. Us hizo yani hazichanganyi ukizifuatilia. Hebu kwanza ziandike vizuri. Upande mmoja niandikie subject pronoun, upande wa pili niandikie object pronoun, alafu angalia mahusiano yake, alafu jaribu kutengeneza sentensi. Okay, utaona jinsi ambavyo sentensi ina sound vizuri. Na wengi unapoona wanaongea Kiingereza, kwa mfano mtu amekosea kuongea sentensi ya Kiingereza, ndipo hapo huwa wanachanganya sana. Utakuta mtu anasema they love I, oh me love you. Mm-mm. Oh you love I. Mm-mm. No, it doesn't sound well. Kwa hiyo kumbuka kuona tofauti kati ya subject pronoun na object pronoun. Object pronoun hatuwezi kuzitumia mwanzo wa sentensi. I can't say me going to school. No, I am going to school. Mm? You are going to school. Sawa jamani? Okay, asanteni sana jamani kwa somo la leo, limekuwa ni zuri sana. Tumejifunza juu ya subject pronouns na object pronouns. Natumaini utazikumbuka. Hebu sikiliza video hata mara mbili, soma soma vitabu, sikiliza sikiliza taarifa za Kiingereza, hata video, hata movies, hata music. Sikiliza upate kusikia na kutofautisha matumizi ya hizi aina mbili za pronouns. Asanteni sana, naomba tuishie hapo kwa leo. Nawatakia siku njema. Cheerio. Have a good day.